Muhtasari. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anatarajia kuwasili nchini kesho kuanza ziara ya kitaifa ya siku 2 nchini, lengo likiwa ni kukuza ushirikiano kati ya Tanzania na India pamoja na kutanua wigo wa uwekezaji, biashara na uchumi.
Waziri wa mambo ya nje, ushirikiano kikanda na kimataifa, Balozi Dr. Augustine Mahiga akizungumza na waandishi wa habari amesema waziri mkuu huyo anatarajia kuwasili siku ya Jumamosi usiku, ambapo Jumapili atakuwa gwaride rasmi na kupigiwa mizinga 19 na baadaye kukutana na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli kwa ajili ya mazungumzo na kusaini mikataba ya ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Aidha, Bwana Modi ataambatana na wafanyabiashara wawekezaji zaidi ya 50, ambapo pia atakutana na wafanyabiashara wenye asili ya India hapa nchini, lengo likiwa ni kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji na kukuza ushirikiano wa kibiashara.
Na mazungumzo rasmi ya serikali kwa serikali, viongozi wa serikali yetu na serikali yao. Kutakuwa na kutiliana misaini mikataba mbalimbali ya biashara na utaalamu. Kutakuwa baada ya hapo na chakula cha mchana, lakini mgeni huyu anafuatana na wafanyabiashara kutoka India wapatao 50.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wafanyabiashara wa hapa nchini wana fursa ya kutumia nafasi hiyo kushirikiana na wenzao kutoka India ili waweze kueleza fursa zinazopatikana hapa nchini, ikiwemo uwekezaji katika sekta ya kilimo, teknolojia ya habari, mawasiliano na biashara. Bwana Makonda pia amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi pindi mgeni huyo atakapowasili, lakini pia amewataka wananchi kuwa wavumilivu kutokana na baadhi ya barabara kufungwa pindi waziri huyo atakapokuwa akipita.
Tusingependa kuona mnakosa fursa kukutana na ndugu zetu wa India, kukutana na waziri mkuu, kukutana na hawa wafanyabiashara 50. Na bahati nzuri serikali yetu imeweka ule utaratibu wa kwamba hata mwekezaji akija kuwekeza nchini angalau kunakuwa na local investor, kunakuwa na partnership kati ya mzawa na mgeni. Kwa fursa hii ni kubwa. Hao wafanyabiashara 50 wakija wakisaidia kukutana na wafanyabiashara wengine 100 wa Kitanzania, wakatengeneza mahusiano. Hata hiyo teknolojia ambayo waziri anasema ikibaki kwetu itakuwa ni ahueni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.